Boy Beats.
Bichi boy unakuja unaongea ongea kauli kama hizo au vipi? Oya, umeona ile jalala? Ile jalala isi wake mwenyewe. Afu dakika mwisho unakuja unaongea shongondo kama hizo, unakuja kuongea tantaila kama hizo. Oya wewe, mtakata kichwa chinga kipike supu dakika mwisho nikuonyeshe kama chizi ujue. Yaani mimi taila, ni mimi kwa unaponiona akili yangu haipo yani. Mimi akili ishatibuka bichi boy ujue.
Kaka, sidhani kama kwa sasa naweza nikavaa viatu vya uoga, na siwezi kumwogopa mtu wa aina yoyote yule kwenye maisha yangu, kwa sababu nikivaa roho ya uoga, basi walioko nyuma yangu wote wanateketea.
Wewe vipi unakuja ninaongea unanijibujibu kwa kujiamini kama nani yani? Yaani unaingia katika empire yangu yani mwanaume anaongea unajibujibu. Oya wewe.
Siko lazima ndugu zangu wapotee eti kwa sababu tu mimi nimevaa viatu vya uoga. Na kama unahitaji kuniua, basi leo niko lazima nifie hapa hapa na sio sehemu nyingine.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida.
Kwani shida nini bichi boy? Mbona kuja hivyo unatia huruma?
Kwa sasa hivi kila mtu kwangu ni adui. Siko lazi kumwogopa mtu aina yoyote yule, na niko lazi kupigana na mtu aina yoyote yule, lakini familia yangu iweze kula. Nadhani utakuwa umenielewa.
Oya bichi boy. Da! Yaani nilikuwa nahitaji mtu kama wewe mwanangu. Kwani umeona yolo yako hiyo? Oya wewe, sura sio roho bichi boy. Yaani nilikuwa nahitaji mtu mwenye roho kama wewe katika empire yangu mimi. Yaani umeona katika empire yangu mimi nilikuwa nahitaji mtu kama wewe bichi boy. Sasa wewe cha kufanya, umeona siri pale? Ndipo nimekaa na mamtu tukawa tunapiga piga story, tunapangilia tunafanyaje. Sasa kwa sababu ushakuwa katika empire yangu mimi, njoo kwanza tujue tunafanyaje.
Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha. Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni.
Karibuni wadogo zangu. Mbona leo mapema mmewahi kurudi shule vipi? Lakini bahati nzuri sasa leo mmewahi na chakula mmekikuta kikiwa cha moto kabisa. Ina maana hamjafurahia?
Kaka, unahitajika shule.
Kuna nini?
Nikimwambia aache hataki. Sijui kapata nini.
We Peter, siku hizi umekuwa bondia, si ndio? Si ndio ukataza swala la kupigana pigana shule wewe? Aya, kaeni tule kwanza. Alafu mimi kesho nitaenda shule, sawa?
It's Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Kaka, yaani umetuambia chakula kizuri hatujawahi kula. Eti ugali na matembele.
Hivi mnafahamu kuwa kaka yenu najua sana kupika? Msije mkajua ugali na matembele na warisha ugali na sumu. Ninajua kukaangiza na ninajua kupika vizuri sana. Leo sasa matembele mtayaona kama nyama. Eh? Subiri mwanze kula. Wewe usijifanya oh ugali matembele. Kwa hiyo mtakula huku mnajilamba vidole. Sogea sasa huku.
It's Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yeye ndo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh,
Ama kweli ukiwa na njaa unaona tembele kama nyama.
Ni kaka yenu huyo najua kupika. Hili tembele naweza ngalipika na ukasikia kabisa kuna harufu ya nyama. Niliwaambia hapa mtakula na mtafurahia. Kandimu kidogo? Eh?
Basi fresh.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yeye ndo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh, akaamua kuokota makopo majalalani, ili atunze familia. Oh, maisha yake namwangalia, wadogo zake wanamwangalia. E Mungu Baba, fungua njia. Kula majalalani sio kupenda, oh, ila ugumu wa maisha ndo nachangia. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Shida, shida, shida.
Kaka. Kaka. Kaka.
Marahaba. Wewe Pita. Mbona nipita bila kunisalimia?
Sasa nawezaje nikamsalimia mtu ambaye namtetea kwenye maisha yake alafu ananiingiza mimi hatiani? Alafu mimi nishasema namba 46 hatuchekeshi, hatuchukulii maovu.
Yaani kaka, huyu kila siku hizo hizo ndo kauli zake, hata shuleni anasema hivyo hivyo.
Hivi mdogo wangu, unaruhusuje kinywani mwako mkae maneno ya kihuni kama hayo? Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Nyumba inajengwa na ulimi uliokuwa mzuri, na huo huo ulimi unaweza ukaibomoa nyumba pia iliyokuwa nzuri. Kama usije ukaruhusu maneno ya kihuni yakakaa mdomoni mwako, hapo utakuwa ndo mwanzo mbaya wa maisha yako. Hivi unaelewa maana ya namba 46?
Mimi ndo nishasema namba 46 hatuchekeshi, hatuchukulii maovu.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Hapo kwenyewe masikumbiso.
Wewe Pita. Mdogo wangu, hebu njoo mara moja. Nisikilize mdogo wangu, nakuomba uendelee kuwa mtoto mwema, usije ukabadilika hata siku moja. Mtoto aliyekuwa na tabia mbaya ni chukizo katika mtaa, lakini mtoto mwenye tabia nzuri ni faida katika mtaa. Ukijaribu kubadilika, hautapendwa na kila mtu, bali utachukiwa na kila mtu. Umemwona kakako anavyoanza kubadilika vile, kila mtu atakuwa hampendi. Sasa sio nzuri. Bado nakutegemea sana mdogo wangu, si umenielewa? Haya, nenda ndani kabadilishe nguo.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
It's Teddy Boy Beats.
Pita, hebu njoo mara moja. Mbona uko hapa? Dadako yuko wapi?
Naenda shule ila mimi siendi.
Kwa nini wewe uende shule?
Sasa kaka, kila siku mimi naenda shule, hata 100 kupewa hamna, alafu kutoka saa 8 hata wewe ungeweza kukaza.
Alafu nilikwambiaje kuhusu kuzungumza maneno ya kiuni? Alafu mdogo wangu, nilikwambia toka mwanzo, ishike sana elimu, usiache ikaenda zake. Maisha yako yatapita kama hilo jina lako. Sasa kama hakuna hela afu unasema shule uendi, utakuwa mgeni wa nani?
Mimi nishasema 46 hatuchekesha, tuchukulie maovu.
Kama uko shule nenda wewe kama unaweza bwana. Mimi siendi, sasa siendi.
Wewe Peter.
Wewe Benson. Vipi kuhusu swala langu? Maana toka nimekwambia paka leo kimya.
Samahani mama. Naomba univumilie siku mbili alafu nitakupatia hicho kiasi chako cha pesa.
Kila siku wewe ni siku mbili. Kila siku nipe siku mbili. Eh? Sikiza nikwambie Benson. Hii nyumba sio nyumba ya kulelea watoto yatima. Sijui umenielewa? Sasa kwa taarifa yako, kama usiponipa hiyo hela, beba pumbavu wenzako uondoke.
Nakuelewa mama, lakini nadhani siku mbili hizi nitakuja na pesa nikiwa nimeishika mkononi na sio maneno tena. Nakuomba univumilie angalau tu siku hizi mbili mamangu, afu nakupatia hicho kiasi cha pesa.
Yaani wewe, yaani humu ndani humu sioni hata kitu chochote cha kubaki nacho. Sikioni, sioni sofa, sioni kitanda, sioni godoro. Sasa nakupa siku mbili. Usipolipa siku mbili, beba pumbavu wenzako uondoke nao. Hii nyumba yangu sio nyumba ya kulea watoto yatima. Na kama maisha yamekushinda, rudi kijijini.
It's Teddy Boy Beats.
Samahani Nasra, kuna jambo nahitaji unisaidie. Leo mama mwenye nyumba amenikalia sana kooni na amenipa siku mbili, nisipompatia pesa yake basi mimi na wadogo zangu wote anaweza akatufukuza. Nilikuwa nahitaji uniazime kiasi cha pesa, halafu mimi nakuahidi wiki moja tu nitakurejeshea pesa yako.
Tatizo lako Benson, unajifanya mjanja sana. Yaani unajifanya kila kitu unajua. Kama ungekubali jambo langu, ungekuwa hivyo ulivyo? Au ungekuwa unapata shida humu ndani? Yaani ungenikubalia toka kipindi kile, nisingekukopesha, ningekupa tu. Hiyo hela ni ndogo sana kwangu.
Unajua nini Nasra, mimi mwenyewe ni mzigo katika maisha yangu, na nikikubalia kuingia kwenye mahusiano nadhani nitaendelea kuwa mzigo zaidi. Na kingine, ili uwe na nguvu za kuzungumza kama mwanaume, haupaswi kuhudumiwa na mwanamke. Unapaswa wewe umhudumie mwanamke na sio mwanamke akuhudumie. Hivi unadhani kama utaendelea kunihudumia mimi nitakuwa na kauli thabiti kwako? Nitaendelea kuzungumza naye chochote? Hata ukinikosea mimi sitakuwa na kauli, lakini kama mimi nitaendelea kukuhudumia wewe, basi hata ukinikosea nitakuwa na kauli kwako. Nitaweza kuzungumza nawe vizuri kama mwanaume. Maisha yangu hayahitaji kuwa na mwanamke kwa sasa. Natakiwa niendelee kuwa single kama hivi nilivyo, ili niweze kuwahudumia wadogo zangu na niweze kuyamudu maisha yangu. Lakini ninachokiomba kwako, naomba tu nikubalie. Naomba uniazime hicho kiasi cha pesa ili mama mwenye nyumba asiendelee kuniadhiri. Nadhani unamfahamu fika mama mwenye nyumba, hanaga jambo dogo. Kila mtu atafahamu mundani kuwa na mimi nadaiwa. Na kuomba sana Nasra, Naomba unisaidie.
Kama huwezi kubaliana na matakwa yangu, basi sina msaada tena juu yako.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao. Oh.
Kaka, kaka, kwa kuna nini kimekupata?
Mdogo wangu, maisha tu.
Maisha gani? Hebu niambie ukweli.
Leo kipindi naokota makopo yangu, kuna mtaa nimepita, kuna mama amesema kuwa jana nilipita nimeiba ndoo zake za maji. Kwa leo nilivyopita ule mtaa, wakawa wameniita kuwa mimi ni mwizi, wakaanza kunikimbiza. Baada ya kunikamata, wakaanza kunishambulia, kunipiga. Wamenipiga sana tu hadi wakapelekea mguu wangu kwa sasa unauma sana. Nasikia maumivu makali sana kwenye mguu wangu.
Pole kaka.
Lakini si kwamba nimechoka kuwapambania dogo zangu. Bado nitaendelea kupambana mpaka mwisho wa maisha yangu, hadi nahakikisha dogo zangu mnaishi vizuri, mnalala pazuri, mnakula vizuri, maisha yenu yawe na furaha tele, na sio kama maisha haya manati.
Kaka, naomba unisamehe. Bila nimekupelekesha yasingekutokea, na nakuahidi maneno ya kiuni sitaongea tena kwenye kinywa changu, na la shule sitakuomba. Naomba unisamehe kaka.
Mdogo wangu, kuniomba hela ya shule ni wajibu wako na sio kosa kwako. Kwa hiyo usijisikie vibaya, sawa? Lakini nimefarijika sana kama kaka yako kuniambia kuwa uko tayari kwenda shule.
Kaka, Mungu atakusaidia, tutapata nyumba nzuri na kila kitu kitakuwa vizuri.
Nawapenda sana ndugu zangu.
Nakupenda pia kaka.
It's Teddy Boy Beats.
Bye kaka.
It's Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh, akaamua kuokota makopo majalalani.